Biblia inasema yatosha kwa siku. Maana yake kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya siku wa kubeba vitu. Kuna uwezo ambao uko ndani ya siku yako wa kubeba vitu. Na tunatofautiana. Na tunatofautiana. Mtu mmoja aliniuliza, uliwezaje kuandika vitabu 5 miezi 4 5? Nikamwambia sina maelezo ya kueleza, ninachojua Mungu alinisaidia. Unaweza kukuta unaandika kitabu kimoja miaka 10 hujamaliza. Wakati Mungu alipokuwa ananisemesha jana usiku juu ya mtiririko wa somo, akasema nakushushia somo na nakushushia kitabu. Kwa sikuandika tu somo, nikaandika mtiririko wa kitabu na nikakiona kabisa mpaka mwisho wake. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Kwenye siku yangu hiyo Mungu alinipa hivyo vitu vyote. Maana yake anaangalia siku aliyonipa inaweza kabeba hivyo vitu. Siku yako inaweza kabeba vitu gani? Kwa hiyo unapoombea siku, unaweza ukajaza vitu vingi sana vya kufanya katika hiyo siku na huna uwezo huo. Siku yako haikuumbiwa hiyo. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana siku yako kama imejaa, mtu akakuomba ufanye kitu na ukasema sina nafasi, sio kwamba we huna nafasi, ila muda wako kwenye siku hiyo hauna nafasi. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, siku ni eneo ndani ya muda, nimekueleza hii kitu. Lakini pia imepangiwa kitu cha kubeba kwa kila mtu, hatufanani. Na kwa sababu hiyo ukifuatilia vizuri, mtu anaweka ratiba yake vizuri kabisa. Unaweza ukaja kwangu anasema sina nafasi, lakini unaona ameenda kwa mwingine. Kwa hiyo anaposema sina nafasi, sio kwamba yeye hana nafasi. Nafasi anayo, ila muda wake, siku yake haina nafasi, imejaa. Saa ingine atakwambia ngoja nione kama nafasi itatokea baadaye. Hawatafuti nafasi ya kwake. Anatafuta nafasi ndani ya muda wa siku hiyo ambayo Mungu alikuwa amempa. La sivyo anakupangia siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia siku imebeba tumbo la uzazi. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Inasema hivi, watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako. Wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako. Kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Angalia siku ya uweza kwa uzuri wa utakatifu wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza, lile neno tumbo hazungumzii tumbo la chakula, hazungumzii stomach, anazungumzia womb, anazungumzia tumbo la uzazi. Kwa hiyo katika lango la asubuhi kuna tumbo la uzazi ambayo kazi yake ni kusubiri mbegu ya neno ambayo Mungu ameikusudia na kaliachilia kwa siku yako siku hiyo, ili kwa kutumia lile tumbo la asubuhi kiachiliwe kitu kwa ajili ya kukusaidia. Ndio maana ukivurugikiwa asubuhi unavurugikiwa siku nzima.
Nimekueleza iko makusudi ili unaposema na Mungu ninaomba kwa ajili ya siku yangu ya kesho, uelewe unaombea vitu gani. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Nimekuwekea hiyo angalau uweze kuona kazi mojawapo ya upako unaokaa kwenye siku ni kukujulisha na kukutambulisha kila wakati. Unapoombea siku, kuna vitu gani ambavyo Roho Mtakatifu anavitumia kwa ajili ya kukusaidia. Nimekutajia tu baadhi hapa ili ufahamu kuna vitu ndani ya siku ambavyo msipoenda kwa pamoja ukaelewa, unaweza ukaleta shida kama Ayubu. Badala ya kuibariki siku ukaamua kuilaani, ukafunga lango moja wapo, ukalaani tumbo la uzazi la asubuhi. Ukilaani tumbo lako la asubuhi la siku, uwe na uhakika itakuwa ngumu sana kwako kuomba asubuhi, itakuwa ngumu sana kwako kusoma neno asubuhi.